You, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. We worship you, Lord. Tunakuabudu. Tunarudi kwako. Tunarudi kwako. Narudi kwako katika utukufu. Narudi kwako kwa sababu wewe ni baba yangu. Ninakurudishia sifa zote. Bwana Yesu, tenda kulingana na mapenzi yako. Tenda kulingana na vile Bwana unatupenda sisi. Ibada hii tunaikabidhi mikononi mwako. Wacha Mungu utulivu wako na mabawa yako yaweze kutufunika asubuhi ya leo. Naombea nchi yetu ya Kenya, naombea rais wetu, naombea viongozi wote, naombea makanisa zote, naombea wahubiri wote katika jina la Yesu. Mungu wahifadhi, Mungu wapiganie, Mungu wasimamishe katika muda huu na janga hii. Bwana Yesu, simama katika pengo ya watu wako, ili Bwana neno lako litangulie katika nchi ya Kenya, katika vitongoji ya Kenya, katika vijiji ya Kenya, katika town zote za Kenya. Bwana Yesu, tunakataa, tunaharibu, tunapiga madhabahu zote za mapepo, nguvu zote za mashetani, magonjwa yasiyo na tiba, ninaharibu, ninaangusha, ninapotoromoka na damu ya Yesu, in the name of Jesus. Father, you are the holy that can create the world in a new universal. Hallelujah. Thank you, Father. Thank you, Father. Thank you, Father. Nimetembelea mbali, sasa narudi. Hallelujah. Hallelujah. Hey! Oh, narudi leo, narudi, narudi kutoka mbali. Sasa unikaribishe Baba, narudi. Piga Yesu makofi. In the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. We can have our seats so that we can start our service. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Amen. Ningependa tu tuweze kuanza ibada yetu asubuhi ya leo na neno ambayo linaenda kutuongoza sisi ili tuweze kubarikiwa asubuhi ya leo ni neno ambayo imetoka katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 23 mstari wa kwanza hadi 6. Zaburi 23 mstari wa kwanza hadi 6. Ningependa tu tuende kwa sababu ya muda wetu inahifadhiwa. Ningependa tu tuweze kusoma Zaburi 23 mstari wa kwanza inasema hivi: Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Mstari wa pili inasema, katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Mstari wa tatu, uniuisha nafsi yangu Na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Mstari wa 4 nasema, naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gogo lako na fimbo yako vya nifariji. Mstari wa 5, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Mstari wa 6, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Haleluya. Biblia inataka kutufundisha sisi, kichwa cha neno tunaenda kujifundisha juu ya mchungaji mwema. Bwana asifiwe sana. Mchungaji mwema, Biblia inasema ya kwamba Daudi ni mchungaji wa kondoo. Vile watu walipokuwa wakijua katika historia yake ya kwamba Daudi tu alikuwa kijana mdogo, na Daudi ndiye mwandishi wa kitabu hiki cha Wimbo za Zaburi. Inatufundisha sisi juu ya maisha ya mtumishi huyu, na akawa mfano kuwa mchungaji mwema katika maisha ya huku nje, kulisha kondoo, kupeleka malishoni, lakini akatufundisha kuwa pia ni mchungaji mwema kwa sababu ya ufalme ambaye Mungu aliweza kuweka kwake akiwa mdogo, na akawa mfalme ambayo yeye mwenyewe alithibitisha kuwa na vita na Goliathi, yule mtu ambaye alikuwa amehangaisha kabila la Israeli kwa sababu ya vita. Lakini kwa sababu ya wewe kuchaguliwa na Mungu kuwa mchungaji mwema, wewe unaweza toa uhai wako kwa sababu ya kondoo. Kondoo, mchungaji ni yule ambaye ako na kazi, ako na hekima ya kulisha, ya kuongoza, ya kupeleka na kurudisha. Huwezi kuwa mchungaji bila tu kondoo. Lakini Mungu akiinua wewe kuwa mchungaji mwema, wewe mwenyewe utakuwa na nafsi, utakuwa na kazi ya kufanya, ukijua ya kwamba nimepatiwa majukumu ya kufanya kazi ya Mungu. Ndiyo neno la Mungu siku ya leo inatufundisha juu ya mchungaji mwema. Ndugu zangu, Biblia inasema ya kwamba Bwana ndiye mchungaji mwema. Bwana ndiye mchungaji mwema. Na sana mchungaji mwema ni Yesu Kristo. Huyo ndio mchungaji mwema. Alitoa uhai wake kwa sababu ya sisi tulioanguka dhambini, sisi tuliowekwa nafsi zetu tukawa wenye dhambi, tukakataa kusikia, tukaenda katika njia zetu. Na Bwana akaja akachukua hiyo nafasi ya kutuma mwanawe Yesu Kristo aje duniani atoe uhai, aweze kuthibitisha upendo wa mchungaji mwema. Wandugu zangu, siku ya leo ningependa tu tuweze kujua ya kwamba mchungaji mwema huwa mchungaji wa kweli. Mchungaji mwema huwa mchungaji wa kweli, anathibitisha na kusimamisha lile kiwango chake cha mchungaji. Kwa Kiingereza inasema a true leader will establish and maintain the boundaries. As a true leader, you need to maintain Wewe uwe mchungaji, mwingine